Karibu katika MCL Matukio leo Alhamisi ya Agosti 24 mwaka 2017. Ninayekuletea matukio haya naitwa Tumaini Msowoya. Wanafunzi watatu wamefariki dunia huku wengine 28 wakijeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi dogo na treni la abiria katika eneo la makutano ya njia ya reli na barabara ya TANESCO manispaa ya Morogoro majira ya saa 1 asubuhi mkoani Morogoro. Mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Katika hospitali ya mkoa wa Morogoro tulipokea majeruhi 31 majira ya asubuhi ambao walitokana na ajali ya gari ambayo iligonga treni. Katika majeruhi hao 21 walikuwa wa kike na majeruhi 10 walikuwa wa kiume. Kati ya hao watatu walikuwa wamezidiwa sana, na kwa bahati mbaya tumewapoteza wote hao watatu, hatukuweza kuokoa maisha yao. Lakini baadaye walijitokeza majeruhi wawili ambao walijisikia vizuri baada ya ajali, wakatawanyika wakaenda majumbani, lakini baadaye wakaanza kusikia maumivu, wakaja, mmoja wa kiume, mmoja wa kike.
Naye kamanda wa polisi wa Morogoro ameelezea tukio hilo.
Asubuhi hii saa 1:30 imetokea ajali mbaya hapo kwenye eneo la junction ya TANESCO. Hii basi ya abiria wakati inapita pale, treni ilikuwa inapita. Mwenye kibendera akawa amesimamisha magari yote yasipite. Huyu basi alipokuja nyuma akamkuta mwenzake wa mbele amesimama. Daladala na pikipiki zikaanza kuwa zinapita tu. Kwa hiyo na huyu mwenye basi naye akaamua sasa na yeye kumovertake yule mwenye gari yake ya mbele, akawa anapita. Kupita akaenda kukumbana na treni. Treni ikamburuza takriban mita 150 mpaka hapo ilipofika. Kuna watu ambao wamejeruhiwa na inawezekana kuna watu waliofariki, lakini sisi tulichofanya cha kwanza ni kwenye eneo la tukio na kwanza uokoaji. Kwa hiyo swala la kuokoa watu na kupeleka hospitali ishafanyika. Hapa tunajiondoa eneo la tukio kwenda kule hospitali kwenda kuhakikisha sasa ni nani ambaye labda ameumia, ameumia accident gani, nani ambaye amefariki kama itagundulika. Lakini niseme tu hili ni tukio baya sana kutokea kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Lakini tukio limesababishwa pia na uzembe wa dereva. Dereva amekuta mwenzake wa mbele amesimama, alitakiwa asimame. Tunawasihi madereva, ukikuta mwenzako wa mbele amesimama kwa sababu huoni kule mbele, jua mwenzako ana macho zaidi kuliko wewe.
Dereva wa basi dogo amesema ajali hiyo imetokea baada ya gari yake kufa mfumo wa breki na kufanya jitihada za kuepusha ajali hiyo, lakini ilishindikana.
Safari kutoka pale Masika tukawa tunashuka mjini nani, tunashuka huku kuja Kioni.
Mm.
Tunafika pale, kabla hatujafika kwenye bumps ya reli pale,
Mm.
basi nikaona gari inachanganya mwendo, tena nilikuwa na spidi ndogo tu 10.
Mm. Mm.
Basi wakati inachanganya mwendo nikasema nikashika breki, shangaa breki hamna, shika breki, breki si hamna.
Mm.
Sasa si ndio ikapanda tuta lile kwa nguvu,
Mm.
ikaanza sasa kwenda kasi.
Sawa sawa.
Ilipopanda lile tuta ikaongezeka mwendo,
Mm.
nikaona breki hamna, ngoja nizime.
Mm.
Nilipoizima sasa nikawa nahangaika kuingiza gia, kwa sababu ile move gia haziingii tena.
Mm.
Hangaika ndo ghafla sasa wenzangu wa nani wa wanafunzi wanapita kelele, treni, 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 treni.
Uandae na nini? Uandae na investigation.
Sana hangaika sasa hivi. Baada ya hapo sielewi tena.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro na baadhi ya mashuhuda wamezungumzia tukio hilo.
Mini basi iliyokuwa inatoka mjini imegonga treni, ambayo treni hii ilikuwa inatoka bara, lakini huyu dereva wenzake walisimama, lakini aliovertake kutaka kupita, lakini hakuweza kuwahi, na tumshukuru Mungu kwamba treni yenyewe ilikuwa ina mwendo mdogo. Kwa hiyo kilichotokea, treni ni kubwa, mini basi ni ndogo, ndio imeweza kuburuzwa hadi mita hizi tunazoziona hapa.
Zile aisi tatu kwa mitaa pale ya nyuma yake. Sasa ile aisi wenzake wamesimama. Alikifanya ile nani teni ilikuwa limepiga honi kuanzia kule juu. Imepiga honi we. Sasa inashuka ile yule nani ule wa aisi alikifanya. Kachungulia hivi kaona ile teni iko mbali. Alipoanza kugusa nini teni tu. Na ile gari kumbe iko jirani, ndo kaanza pale kubamiza. Umeona?
Ndo kama watatu ndo yani pale pale kama wanne hivi wakawa ndo majeruhi, lakini mimi nachopaa uzembe wa madereva.
Baraza la Vijana wa Chadema Bavicha limemwandikia barua mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP na mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI kuhusu uvunjaji wa sheria, matumizi mabaya ya mamlaka, ubambikizwaji wa kesi, ukiukwaji wa haki za binadamu, demokrasia na utawala bora unaofanywa na watendaji wa jeshi la polisi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Bavicha Taifa Patrobas Katambi amesema endapo barua hiyo isipofanyiwa kazi, wanaratibu na kutengeneza mafunzo ya kuwafundisha Watanzania ili waweze kuzilinda rasilimali zao.
Tutaratibu na kutengeneza mafunzo ya kuwafundisha Watanzania wetu, kwa sababu tunaona sasa kumbe jeshi letu halitusaidii wala labda limechagua upande fulani. Badala yake sasa kumbe sisi Watanzania kwa mujibu wa katiba ibara ya 27 inayotuambia tuna wajibu wa kulinda rasilimali zetu, wajibu wa kulinda raia wenzetu, itabidi tuchukue hilo jukumu sisi wenyewe sasa kusaidiana kuweza kulinda mali za Watanzania, raia wote kwa ujumla, lakini pia kuhakikisha
Na katika michezo, kufuatia ushindi wa penalti kwa timu ya Simba dhidi ya Yanga, wachezaji na mashabiki wanatoa maoni yao.
Nazungumza huu mchezo ulikuwa tumalize mapema, ila mimi nazungumzia kocha wetu huyu Omong hawezi kabisa, ni forward, yani timu nzuri ila forward hawezi kutumia, lakini Simba ni timu nzuri na tutachukua ubingwa mwaka huu. Yanga.
Ni kawaida kufungwa au kushinda, hatujatarajia kama tutashinda au tutafungwa. Kwa hiyo tuko tayari, tumekubali na matokeo kivyovyote.
Unafikiri sehemu gani Simba waliwazidi mpaka kuweza kupoteza mchezo wa leo?
Wametuzidi mchezo kwa ajili ya penalti.
Okay, unakitazamaje kikosi cha Yanga sasa ligi inakwenda kuanza?
Tuko vizuri.
Hadi hapo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali wahi nakala za magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen hapo kesho. Tovuti na magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii. Asanteni.